Wakenya ndugu zetu, poleni sana, poleni sana. Tunajua nyinyi ni mashabiki zetu sana wakubwa, kwa hiyo mnapoingia kwenye majonzi, hata sisi kiukweli tunajisikia vibaya sana. Na mimi kwa majina naitwa Steven Moses, nawapenda sana Wakenya sana. Mkipitia kipindi kigumu kama hicho, hata sisi kwa kweli, sisi kama wafanya sanaa tukiangalia kwenye akaunti zetu, wakitoka Tanzania watu wanaofuata wa pili kwa kutufuatilia ni Wakenya. Mungu atie nguvu sana. Mungu huleta mtihani na pia huleta na nani. Ndaro, una la kusema?
Mi bana, labda niombee tu Mungu atie nguvu and RIP Odinga kwa sababu ni kiongozi alikuwa mzuri sana, Wakenya walimpenda, ila Mungu kampenda zaidi. Mungu atie nguvu tu, ili nao litapita inaitwa hiyo. Kwa kweli Wakenya mimi nawapenda sana, sema ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi.
Tunawapa sana salamu za pole.
Yeah, kweli inabidi tukipata muda tuende Kenya ndugu yangu.
Pia tulikuwa na kwa hapa karibu tukipata muda au tulikuwa na ratiba ya kwenda.
Tulikuwa na ratiba lakini inabidi tuipambanie twende kweli.
Asante, ni hayo tu, sisi tulikuwa tunawapa pole, tunawapenda sana. Yani mkae mjue tu kwamba wasanii hata sisi mtuonapo sisi mjue basi, si kwamba hatuwapendi watu wengine Kongo, Burundi, duniani kote tunawapenda, lakini pia Wakenya mtufurahisha sana kwa kuwa mmetuunga mkono miaka mingi sana. Ndio maana mkikutwa na jambo, hata ile ilitokea mambo ya maandamano na nini, tuliposti pia content, nadhani mliona. Sisi tunawapenda sana, tunategemea tukija hata huko mtupokee. Mungu atawatia nguvu. Ni hayo tu, asante.
Wakenya, hebu niambieni, nataka kuja kutembea kwenu. Sasa sitaki niwasumbue, sitaki niwagasigasi. 100,000 ya kwetu huku Tanzania, huko kwenu ni shingapi? Nataka kuja nayo niwe natumia tumia, si inatosha? Laki ya kwetu huku kwetu si inatosha? 100,000, yaani 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 mpaka 100,000 huku kwetu Tanzania. Nikija nakaa siku ngapi? Naitumia siku ngapi? Hoteli gani nitalala ambayo iwe kubwa lakini iwe na nyota kuanzia nyota 5, anyway iwe nzuri. 100,000 napata hoteli gani yenye nyota 5 huko kwenu? Naambieni nifikie hapo, sitaki niwasumbue nionekane sina hela. Alafu pia mnitafutie na mwanamke ambaye ni mkorofi. Tabia tutarekebishana. Kabila gani nitapata hapo mwanamke ambaye ni mkorofi, mtata mtata, nije nimrekebishe, nizae naye watoto, nichanganye damu ya huku kwetu na kwenu. Naambieni wapi hapo nitapata mwanamke mtata? Sehemu gani? Kasarani au? Naitwa Steven Onyango. Nikija nimwambie mimi ni kabila gani la hapo kwenu, ili nionekane kwamba ni mtu wa kwenu. Nafanana na kabila gani hapo kwenu? Ukiniangalia, angalia vizuri, acha niangalie. Kabila gani la hapo kwenu Kenya? Wanaita Steven Onyango. Natafuta mke Kenya, nakuja kesho kutwa tu. Uko wapi tuonane? Unaangalia hii video ukiwa wapi? Hebu niambie wewe ambaye uko Kenya. Nairobi. Asanteni sana wa Kenya, mimi shemeji yenu. Nimepata demu Mkisii kanitafuta, ila kasema nimtumie hela. Nimemwambia subiri subiri nije nimpe nikifika huko kwenu, anasema nitumie. Mimi nataka nimtumie, nisije nikafika kanikimbia. Sasa maana asubuhi aliniambia nitumie, naona anang'ang'aniza sana kwenye masuala ya kutuma tuma hela. Sio shida, kama kashanipenda na mimi nimempenda basi. Au nikifika anaweza kanikimbia nikaja Kenya nikakuta amenizimia simu. Wanaonekana wako romantic mpaka kabila linaitwa Mkisii. Maana yake hao kwenye masuala ya kukisi na nini ni uhakika.
Asanteni jamani. Kwani tabia yao hasa nyingine huwa ni nini? Manake naona sasa mwisho ningepata kabila la wakorofi. Wakisii watu safi eh? Eti tutadumu nyumbani. Mkisii, I love you, baba mkwe, mama mkwe. Jana tulivyoongea bwana amenitafuta demu wa Kikisii. Nashukuru sana wa Kenya. Nimewasemesha video moja, nimepata na mchumba. Asante sana. Au Wakisii hawafai, nitafute kabila gani linalofaa? Maanake kila anachomwambia anajibu ndio. Niambia tutaishi milele mimi na wewe, anasema ndio. Unaweza kulima? Nikitafuta sehemu, kwa sababu huku kwetu masuala ya kulima huwa yapo, anasema ndio. Wewe ni mvumilivu? Anasema ndio. Nipe niongee na mzazi, yaani mimi niongee na mzazi wake, anasema ndio atanipa, lakini kwa muda ule hajaniambia niongee naye. Inaonekana ni watu safi eh? Wakisii, watu wa kukisi. Asante, jina tu limenishawishi, inaonekana hamna shida. Eti wa Kenya Wakisii si watu poa eh? Safi eh?
Umesema nikifika niingie?
Jamani, mpenzi wangu, hemu wahi basi, ingia chumba cha pili. Mbona sio mwelewa, chakula kinapoa huku, mimi nakuchukulia chakula cha bei.
Sawa mpenzi wangu, nakuja sasa hivi.
Kumekucha, kumekucha.
Karibu.
Samahani kaka, kuna mkaka nilikuwa namuulizia, mweusi mrefu, ana vinywele kichwani.
Ah, nishamjua wewe atakuwa Steve anayemuulizia wewe.
Na hii sijui nitakuwa nimekosea chumba.
Hamna shida. Njoo kae hapa tuzungumze.
Yeah.
Sikia nikwambie basi. Riziki ya mtu ipo mikononi kwa mtu. Inawezekana leo kiupande wako, kiupande wangu kando riziki yangu vile vile.
Hapana kakaangu.
Sister, mimi nitakupa pesa yoyote unataka wewe. Nisikilize basi nikwambie.
Kata.
Ndio anapiga. Kata, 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 kata. Umesikia? Wenzako wanataka hela, wakatai hela.
Mm-mm.
Sasa wanakataje hela? Mimi nitakupa hela yote unayotaka.
Mm-mm.
Eh? Wewe hutaki hela? Njoo kwanza tuongee vizuri.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Ngadu.
Unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali tena.
Ngadu.
Oya Steve baba.
Hebu nifungulie mara moja mwana.
Ngoja nakuja.
Unaona
Wanawake wana nini Steve, unalalamika wanawake. Ngoja kwanza ngoja. Anaambia shida nini mwanangu?
wangu nimemtumia nauli de. Sawa. Anakuja amefika njiani eti kanizimia simu.
I wonder.
Kanizimia simu mwanangu. Hii ni sawa kweli kaka?
Huyu hajazima simu, huwezi jua masuala barabarani huko. Lolote linaweza likatokea.
Hamna bwana, mademu ndo alivyo. No, yaani nimemtumia nauli rafiki yangu.
Sikia sasa nikwambie. Kwao wapi?
Si hapa Yombo Kilakala hapa.
Sasa kama Kilakala si dakika 0 tu unaibuka hapo chapu unaenda kumcheki.
Nauli sina, niazime 3,000 mwanangu mimi niingie.
Sikia sasa Steve. Mimi na 2000 sina 3000. Ila 2000 yangu mendo kama ngama hapa nilipo. Nakupa namba 2 kibingwa nenda. Alafu mimi nakujua balaa lako. Sawa. So unaenda pale unamkuta namna gani unaanza kumwazisha mtiti, usifanye chochote mwanangu. Serikali ipo makini afu iko imara.
Allah.
2000 hapa. Kirudi tu cha kwanza uje kurudisha namba 2 yangu.
Wa mimi nitaenda kufanya fujo pale mwanangu, mimi nitaenda kufanya fujo.
Steve, saizi unaenda kwao. Najua utamkuta, usifanye fujo. Kama utamkuta lakini.
Sawa ngatu, nashukuru ndo mshikaji wangu.
Au si?
Asante ngatu.
Haina.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.